Mpendwa, kuna jambo nataka nikukumbushe. Kipindi wewe unaamka, kuna wengine hawajaamka, maana yake wameondoka duniani. Kipindi wewe unawatazama watoto wako ya kwamba wako salama, kuna wengine saizi wanazunguka mahospitali na watoto wao, maana hawako salama. Njia ile ile uliyopita ukatumia usafiri wa kwako na ukafika salama kabisa, na kuna wengine walipita njia ile ile wala hawakufika, waliambulia mauti. Kitanda kile kile ulicholalia pale hospitali, Mungu akakuamsha. Kuna wengine walilala na hawakuamka, wakaelekea mochwari. Sio kwamba wewe umefanya mambo mazuri sana au tumefanya mambo ya kumpendeza Mungu sana, na sio kama tumetoa sadaka za kumpendeza Mungu, lakini ni wema wake, lakini ni neema yake imetufanya tuwe hivi. Simama tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante, tumwambie ni wewe tu umefanya haya yote, sio kwa nguvu zetu. Haleluya. Yesu, umefanya mengi kwangu, kiasi ninakosa neno la kusema. Yesu, umetenda mambo mengi, kiasi ninakosa la kusema. Nikikumbuka yale mapito yangu, wewe Yesu ulinitetea. Nikikumbuka zile changamoto, wewe Mungu wangu ulinitetea. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini Yesu? Niseme nini Jehova? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini?
Haleluya.
Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Seme nini Yesu? Seme nini Jehova? Kweli ninashukuru.
Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Nini?
Bali ninashukuru.
Umewaponya watoto wangu, umeniponya mimi Bwana. Seme nini Jehova? Kweli ninashukuru.
Niseme nini?
Haleluya.
Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Seme nini?
Bali ninashukuru.
Hakika wewe ni Mungu wa kusujudiwa, hakika wewe ni Mungu wa kushukuriwa. Umewapiga adui zangu, o Yesu. Umeniokoa na kaburi, o Yesu. Umewapiga adui zangu, o Yesu. Umeniokoa na mauti, o Yesu. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini Yesu? Niseme nini Jehova? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Na somo lina mambo manne. Moja, sifa zake. Amen. Warumi 1:4. Pili, kazi zake. Zaburi 104:30. Na tatu, huduma zake, huduma za Roho Mtakatifu. Yeye anafanya nini ndani yetu, ndani ya kanisa, katika ulimwengu, katika taifa la Israeli? Anafanya nini? Huduma zake zipo nyingi, nitakupa huduma 10 ujifunze kwa upana huduma za Roho Mtakatifu anazozifanya huduma. Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Amen. Na jambo la mwisho tutakaloliona leo ni majina ya Roho Mtakatifu. Majina, ana majina zaidi ya 20. Ana majina zaidi ya 20. Na majina hufafanua utendaji wake. Kwa hiyo tusipoona majina hatutajua utendaji wake. Majina ya Roho Mtakatifu. Majina ndiyo yanayoonyesha sifa zake, kazi zake na huduma zake. Lakini kupitia majina yake tunajua asili yake, asili yake, asili yake. Sema amina kama tuko pamoja. Tuko pamoja sasa, nimeamini. Basi naomba tuanze sifa zake. Kabla tujaangalia sifa, naomba nijibu swali. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Lazima kabla tujaangalia ana sifa gani, ana kazi gani, ana huduma gani, tuangalie swali kuu hili. Roho Mtakatifu ni nani? Yeye ni Mungu. Jibu, yeye ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Biblia inathibitisha maeneo yote, vitabu vyote 66 vinatoa ushahidi ya kwamba yeye Roho Mtakatifu ni Mungu. Andiko letu ambalo tutaenda nalo kati ya mengi, twende na Matendo sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Matendo 5:3 hadi 4. Matendo 5:3 hadi 4. Fungua Biblia yako, na wewe unayenitazama fungua Biblia yako. Ni vizuri mambo haya ujifunze ukiwa una Biblia. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo nani? Anania amejazwa na shetani ili amwambie uongo nani jamani? Tuseme wote Roho Mtakatifu. Biblia inasema na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Angalia mstari wa 4 unathibitisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Angalia sasa, anathibitisha, anasema hukumwambia Uongo mwanadamu, bali Roho Mtakatifu. Bali nani? Bali nani? Bali Mungu. Kumbe alikuwa anamwambia uongo nani? Mungu. Mwanzoni mstari wa 3 anasema umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Mstari wa 4 anasema hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Ushahidi Matendo 5:3 na 4. Hiyo ndiyo asili yake. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sifa zake, tuangalie sifa zake. Sifa zake, yeye ana sifa gani? Sifa zake, sifa yake ya kwanza, yeye ni Roho wa milele. Maana yake hana mwanzo, hana mwisho. Yeye ni Roho wa milele. Waebrania 9:14. Yeye ni Roho wa milele. Hiyo ndiyo sifa yake namba 1. Yeye ni Roho wa milele. Ndiyo maana kitu cha milele ni kimoja peke yake, ni Mungu. Ndiyo maana anaonekana katika maandiko ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Waebrania 9:14. Tayari umefungua. Biblia inasemaje? Kitabu cha Waebrania 9:14. Fungua twende nikufafanulie baadhi ya maandiko. Anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Unaona, kupitia sifa zake tunaona yeye ni Roho wa milele. Haleluya, haleluya. Lakini sifa yake ya pili, yupo kila mahali. Hiyo ni sifa ya uungu wake. Andika twende.